Wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Na AIC wanasema uhuru wa Yesu. MC alisahau, lakini maya. Kitu ambacho ningependa kusema siku ya leo ni ya kwamba katika kitabu cha Waebrania, kwa Kikalenjin tunasema Ebranic, Waebrania 13 mstari wa 4 mpaka wa 6, Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yake yawe safi, muwe radhi na chenye Mungu atawapa. Hata twadhubutu kusema Bwana ndiye anayenisaidia, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini. Na Mungu alibariki neno lake. Kila mtu anastahili kuheshimu ndoa. Tumekuja hapa siku ya leo kwa sababu sote tunaheshimu ndoa, na sisi tunaheshimu uamuzi ambaye wapendwa wamefanya kuja kuchukua uamuzi katika maisha wa kuishi pamoja. Mniruhusu kwa dakika chache nianze kuongea na mpendwa ambaye amefanya sisi tukafika hapa pamoja na dada yangu. Jambo la kwanza, mwanaume anaamua kuheshimu ndoa ikiwa yeye ataamua kumchukua msichana awe mke wake. Wengi waliongea, lakini huyu ndugu, pigie makofi, aliamua kukuja mpaka kwa boma na kubarikiwa na huyu dada. Hakuna baraka kukaa barabarani. Baraka inatokea wakati mwanaume anachukua hatua, anaenda kuomba huyu mwanadada. Bwana asifiwe. Wengi walimuona, lakini mwenye alipata baraka ni mwenye aliamua kufika nyumba. Wangapi wameona na wakaangalia, lakini hawakuchukua hatua, hawana baraka. Dada wetu wamebarikiwa na mwanaume aliyeamua. Kila mmoja wenu nawaambia, ikiwa unaishi ni vizuri siku moja uamue kabla kama haujawahi kuamua. Kitu cha pili, mwanaume anaheshimu ndoa.